Na viongozi wa kidini katika kaunti ya Lamu wameshinikiza serikali ya kitaifa kushukisha gharama ya bei ya unga wa mahindi ili mwananchi wa kawaida aweze kumudu maisha yake. Lakini mapema wiki hii Rais Ruto naye alisema anahitaji mwaka mmoja ili bei ya unga iweze kushuka.
Visa vya wizi wa kimabavu, uasherati, ubakaji, kadhalika vijana kujihusisha na utumizi wa dawa za kulevya ni visa vilivyotajwa kuendelea kukithiri katika kaunti ya Lamu kutokana na kupanda kwa gharama ya maisha. Haya yamejadiliwa katika mkutano uliohusisha viongozi mbalimbali wa kidini pamoja na mashirika wakitaka serikali ya kitaifa kwa haraka kuingilia kati.
Na rais ana mipangilio yake, amepanga mizuri, lakini cha kwanza ambacho kwamba ningesema au ningesisitiza ni kwamba ile ahadi yake ya 100 days baada ya kuapishwa unga uteremke, angalia hali hiyo. Mwaka mmoja mzima ni muda mrefu.
Na tungelipenda ya kwamba serikali ama rais wetu tuwamsihi tu ya kwamba ajue ya kwamba muda wasonga sana na njaa ni nyingi. Tungelipenda kwa upande wa unga kidogo angalau watie bidii, kwa sababu ndicho chakula ambacho kinacholiwa na Wakenya wengi, angalau bei yake ishuke.
Ni serikali ya bottom up, mtu wa chini, mama mboga, mama Wanjiku, sijui mama nani. Kwa hivyo vile ilivyoahidi, isingojee baada ya mwaka mmoja. Ikingojea baada ya mwaka mmoja, watu watakuwa wamedhoofika sana. Kwa hivyo ifanye juu chini, tafute kila namna, hata kama haifiki ile bei ilikuwa, lakini ipungue kidogo, ili na mwakani tuone kwa kuna progress.
Idleness has led to drug use and drug abuse as substance. Eh? La pili, pia kumeongezeka na uasherati. Wasichana wengi wameingia katika biashara ya kuuza mili yao kutafuta riziki zao. Kumekuwa na child labor, watoto wengi wanatumiwa kufanya kazi za hapa na pale ili angalau waweze kujikimu na kupeleka chakula nyumbani mwao. Kwa hivyo athari zake ni nyingi. Vijana wengi wamekuwa shule na hata wakienda shule wako nusu nusu.
Na ni mkutano ambao umeweza tu kuandaliwa katika eneo la Mpeketoni, viongozi hawa wakitoa kauli zao kutokana na taswira ya hali ya maisha baada ya uchaguzi. Kile ambacho wameweza tu kusisitiza ni kwa rais wa taifa la Kenya William Ruto kuona kwamba anashukisha bei ya bidhaa hususan unga wa sima ambao ni chakula kinacholiwa na wananchi wengi, ikizingatiwa kwa sasa imekuwa changamoto kwa wanafunzi wengi kwenda shuleni kutokana na hali ngumu ya maisha majumbani. Rahma Rashidi, Runinga Citizen, Lamu.